Kumuokoa aliyeokoa, yaani yule Majaliwa aliyeokoa, aliyekuwa wa kwanza, sio yeye aliokoa peke yake, lakini yeye ndiye alikuwa wa kwanza kupata ujasiri wa kuanza kuvamia hiyo ndege na kuanza kutaka kufungua kuingia huko ndani. Ndio huyu sasa. Kwa hiyo huyu amemuokoa aliyeokoa. Sasa tukio hili mimi kama kiongozi wa kanisa, kilichonigusa ni kwamba mpaka nikamuita ni ule moyo. Mimi ni kiongozi, na siku zote kiongozi kazi yake ni kujitoa kwa ajili ya maisha ya watu wengine. Ndio kanuni ya uongozi au ndio siri ya uongozi. Yaani uongozi ni wito, na wito wa uongozi ni kujiacha wewe kushughulika na maisha ya watu wengine, kukubali kufa kwa ajili ya watu wengine. Waraka wa kwanza Yohana 3:16, Yesu Biblia inasema kama Yesu alivyotoa uhai wake kwa ajili yetu, basi imeandikwa na sisi tufanyeje? Tuutoe uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Bwana Yesu apewe sifa. Naitwa nani?
Adriani Tadeo
Adiriani Tadeo.
kutoka maeneo ya Bukoba mjini, maeneo ya Nyamkazi, kata Miembeni.
Okay. Hebu naomba niambie tukio lile la ndege pata ajali, wakati ndege imeshazama sasa, yani imeshadumbukia, nini kilitokea mpaka mkaenda kuokoa wale abiria wale kule ndani?
Wakati inadondoka pale, yote ikaingia majini, ikawa ikaingana na usawa wa maji pale. Sasa kila mmoja alikuwa anakimbia. Sasa wale wakina Majaliwa ndio walikuwa wametanguliza boti yao imetangulia kubana pale kwenye mlango kwenye ndege, lakini hatujui tutafanyaje kwa sababu mlango umefungwa.
Kwa hiyo Majaliwa huyo ndo alikuwa wa kwanza kwenda na boti yao.
Kufika pale. Sasa baada tuko pale tunahangaika kwamba tufanyeje. Ilikuwa imeshafika mitumbwi mitatu mingine bado iko nyuma inakuja, lakini ya kasia na ya mashine ilikuwa bado iko nyuma, waliokuwa bado wanafunga mashine
Kwa hiyo kina Majaliwa walikuwa wana boti ya mtumbwi wa kasia
ya kasia. Wakasia. Tukajazana sasa, tuna jibu la kufanya, mlango umefungwa. Yule Majaliwa akaingiwa na kitu kama ujasiri hivi,
akaingiwa na kitu.
na kama ujasiri tulivyoona, kila mtu mtazamo wake alivyoona, kwa sababu sote tulikuwepo. Yule ni mtoto mdogo tunamzidi, lakini tukaona mpaka sasa hivi ukifikiria kwamba huyo ujasiri aliyoupata aliutoa wapi, wakati sisi wote wengi tulikuwa tuna akili hiyo. Akaomba kasia, tukujua anaomba ya nini. Ule mtumbwi wa pili wa katikati, kwa sababu yeye alikuwa kwenye nafasi ya mbele kule, lakini hana kasia, kasia zilikuwa na wanyuma. Sasa alipoomba kasia akarushiwa mtumbwi mwingine, akaanza kugonga ule mlango wa ndege, alafu vile vile anagonga na wale wa ndani walikuwa wameshaona kwamba labda hapa ni moja moja ya msaada, wakaanza kugonga gonga kwa nguvu mule ndani, loki zikachomoka zile. Zilipochomoka
Yaani mlango ukafunguka sasa baada ya kugonga.
ukafunguka, au kufunguka vile uliochomoka ule una springi unabana mpaka umvute kwa nje watu, alafu kale kamlango ni kadogo, na maana tulipokavuta walikuwa wanapita mpaka watu watatu wanabanana, tunaanza kubembeleza kwamba tuwe mmoja mmoja.
Watu wanatolea watu, wewe kufanikiwa kumshika hata mmoja mkono.
Wengi wengi, kuna na mama mmoja na tena ndio nilimbeba kwa sababu walikuwa wanashuka kwenye ndege, wanashukia kwenye ka mtumbwi kadogo, tunawavuta tunaweka kwenye mtumbwi mkubwa ya mashine.
Yupi uliyembeba mwenyewe kabisa? Umebeba wangapi?
Wengi kama wanne, lakini ambayo namkumbuka sana sana, yule mama alikuwa ni kilema, alikuwa ni kilema.
Alikuwa kilema.
Tulimbeba kumtoa mule, ndio akatuomba akasema, msimbebe kama mwenye miguu yangu miwili, mimi ninatoka hospitali naenda nyingine, ni mgonjwa. Ndio nitoka naye kifua mwisho kwenye mtumbwi wa mashine. Nafika nchi kavu pale ndio nikakutana na mtu aliyetoka airport, na wakati muda ule tunawaokoa ni sisi wananchi wanamkazi tu, hakuna mtu yoyote aliyeweza kuwa amefikapo muda huo kwa serikali
Kwa muda ndege, yani mpaka mnaokoa ilikuwa muda gani mpaka mmemaliza kuokoa watu? Ilikuwa
mpaka saa 4 kama kasoro hivi.
na muda wote watu wa airport walikuwa wapi?
Hapo ndio walikuja mimi nashuka na yule, ndio nilikutana na mtu ananiuliza, anasema pole sana, unaweza ukawa na idadi ya watu
Saa 3:50, saa 4 walikuwa wapi na wanalipwa mshahara? Je, tuelezane ukweli, tusifichane.
Basi
Huyu ndio aliyehusika kuokoa pale, alikuwepo wakati anahangaika, ndio anawauliza mlikuwa wapi tangu ndege imepata ajali saa 2:30 mpaka saa 4, wavuvi wanapambana. Kwani hapo yale mavitu yanazungukaga hivi, yana kazi gani? Yanazunguka hivi. Si mimi naonaga yanazunguka hivi. Si ndio yanaangalia nani Bukoba yote yani. Na kuna watu wako juu kwenye vile walikuwa wanaangalia nini pale? Ndio nauliza na mimi maswali, na mimi ni abiria wenu. Naomba kama nimewakosea, naomba nisamehe. Tuendelee.
baada ya kuwasaidia tukaokoa, ndio tukaanza jitihada za kufunga kamba.
Kufunga nini kamba sasa?
Kamba kufunga kwenye ndege ili tuipeleke nchi kavu, tuanze kuvuta, tuitoe kwenye maji marefu, tuanze kuisogeza. Hapo na serikali walikuwa wameshafika, wakafunga kamba kwamba hapa watu hawapiti, hapa panatosha, msipite. Basi
Waliokuja kufunga kamba, yani ilikuwa ni kamba ya aina gani? Kamba walikuja nayo au kamba ilikuwa ni ya kwenu?
kamba ni za kwetu wavuvi, ndio mtu alikuwa anakimbia.
Ni kamba za wavuvi yani.
Alikuwa anakimbia ndani, alichukua kamba yake anayotumia kwenye kazi zake.
Upo haupo? Sema Ndege, thamani ya ndege kama ile ndege ya Precision au ndege za aina ile sio chini ya dola milioni 20. Yaani sio chini ya dola milioni 20 kwa mimi, kwa tathmini yangu, au dola milioni 30, haiwezi pungua. Leo inavutwa na kamba ya mvuvi, kamba ya mvuvi hivi inavutwa hivi. Sielewa hapo kuna kitu gani kinaendelea. Wanategemea kamba za wavuvi. Hapo hakuna shida mahali. Kila mimi ni kiongozi jamani, mimi nafundisha siku zote kwamba tuwe tufanye spirit of excellence. Chochote unachokifanya kifanye kwa ubora. Alafu huwa nafundisha roho ya uzembe kwamba kuna madhara ya kuwa na roho ya nini? Roho ya uzembe. Na nilifundisha nikasema kuna kitu kinaitwa roho ya uzembe kinasumbua sana nchi yetu. Mtu anafanya kazi, si ana wito na ile kazi, anafanya kazi kwa sababu analipwa mshahara. Watu wangekuwa na wito, hii nchi ingekuwa mbali. Watu wanafanya kazi kwa sababu wanalipwa, lakini hawana wito. Wenye wito ni wachache. Mtu mwenye wito kabisa na kila kitu umepewa. Sijui, mimi nasema tu ili wote wasikie, lakini kama kiongozi nimeguswa pia. Na uzembe mdogo unaleta hasara kubwa sana. Ndege ya thamani kama inavutwa na nani? Inavutwa na okay, aliwa sasa
Majaliwa baada ya kamba kukatika pale kamba, mimi nilikuwa nyuma yake nikimfuata nikiwa watatu, kwa sababu yeye ndo aliifunga kule kuja kuileta ili ichukuliwe nchi kavu kule, na zilikuwa kamba mbili, ilikuwa nylon ambayo sisi tunaita, kuna zingine sisi tunatumia za kushona kamba ya mitego, sawa, zingine ni karoni za special.
kamba eh? Sawa sawa.
Kwa hiyo zilikuwa zimeundwa mbili. Kwa hiyo kule nchi kavu wakawa wamezifunga zote, iliyowahi kukatika ni ile ya nylon karoni, ndio iliruka ikamrukia
Kamba gani kakatika?
ya karoni nylon,
Na ya nylon ndio ikakatika hiyo kamba ya nylon.
ikamrukia ikampiga hapa kwenye jicho
Okay, ikampiga mkiwa kwenye maji.
Tukiwa kwenye maji, na tena kwenye maji mimi nilikuwa nimesimama siku ile yalikuwa yananifika huko.
Maji yanafika hapa.
Sasa ilipompiga na hawa wengine wakaanguka. Sasa nikaona huyu amepigwa kamba, kweli mpiga nimemwangalia, nikaona hamna, hawa ni wapite.
Wapite ukiwa nyuma wewe sasa.
Niwapite wawili nimfuate yeye huyu aliyeanguka. Nikaenda muda huo huo nikamvuta.
Ukamvuta.
Nikamweka kifuani, nikaanza na safari kumpeleka nchi kavu ili aende kuchukuliwa.
Haleluya, haleluya. Kwa hiyo wewe ndio uliyemuokoa sasa Majaliwa. Alipopigwa na kamba akaanguka kwenye maji. Aliangukia kwenye maji.
Aliangukia kwenye maji, na mimi ninavyofahamu niseme labda ni Mungu ndo alinisukuma niende kumsaidia, kwa sababu kila mmoja pale alikuwa na majonzi ya kwake.
Kwa hiyo mimi Mungu atakuwa amepitia kwangu kwamba nimsaidie na mimi huyu, isipokuwa sijui. Halafu mimi nimsaidia sijui kama anaweza nikapewa msaada.
Wewe ulijitolea
Mimi nilijitolea. Na yeye kuja kufahamu aliyemsaidia, alifahamu anamwambia akiwa hospitali ameshazinduka.
kabisa kidogo hiki ukifika ukimsaidia mtu usitangaze hadharani. Au tumetoa milioni 50, hiyo ni nje, kanisani waga tutangaze. Tunambariki, tunaomba Bwana Yesu mfanye uwe mtumishi wako. Tunaomba Roho Mtakatifu umuongoze, asiishie tu kuokoa hao watu kwenye maji, bali awe mtumishi wako akiokoa na roho za watu. Aje akifanya kazi ya kuokoa roho za watu. Tunakushukuru, tunaibariki familia yake, tunabariki kila kitu alichonacho. Tunakushukuru Bwana Yesu. Ni katika jina la Yesu tumeomba, amen.